Na nafasi ya kupongeza watu. Najua kuna siku tutakuja kuangalia mapungufu ya Cheka Tu, lakini leo nataka nitoe maua kwa waanzilishi wa Cheka Tu ambao mmoja wao namfahamu ni Coy Mzungu. Hii issue ya Cheka Tu ilianza kama masiara kiukweli. Nakumbuka tulikuwa tunaitwa kwenye presi za Cheka Tu, wanaenda kushindania kuku, sui wamekusanya kuku. Yaani kiukweli ilikuwa tunasema hawa jamaa wamechanganyikiwa. Yaani unaenda kukaa tuchekeshe mtu. Sisi ndio tulikuwa tunasema hivi. Bro, yani wanasemaga usidharau talanta ya mtu. Usidharau. Cheka Tu leo hii tunavyozungumza ni platform miongoni mwa platform kubwa barani Afrika za uchekeshaji. Kuna mataifa yana wachekeshaji, yani uko Uganda wana wachekeshaji wake, Kenya wana Churchill, tunaifahamu Churchill Show, hiyo ni maarufu kabisa. Tanzania tuna Cheka Tu. Huo ndio ukweli. Zamani ilikuwa kwenye upande wa sanaa huko, wa usanii, ilikuwa lazima kijana awe mwigizaji au awe msanii. Hizo nao tunazungumza, kuna sehemu nyingine imeongezeka ya uchekeshaji. Sana comedy imekuja kuasisiwa na Cheka Tu. Kina Masanja, kina Joti, kina Mpoki walikuwa wanafanya uchekeshaji, haukuwa standard comedy. Wao walikuwa wanafanya uchekeshaji wa kwenye TV ule, kwamba wanaandaa kipindi, wanaenda kinaruka kwenye TV, vitu vya dakika kadhaa vinapelekwa mtandaoni na nini. Lakini upande wa standard comedy tumekuja kuona Cheka Tu imelivalia njuga mpaka kuanzisha platform ya kuajiri vijana. Leo hii kuna vijana wengi sana ambao wamepata mafanikio kupitia Cheka Tu. Kuna Cheka Tu, kuna Watu Baki, platform kubwa Tanzania kwenye uchekeshaji, na zote zimeasisiwa, wote wametoka, kina Deo wametoka Cheka Tu. Kwa unapozungumzia Cheka Tu now currently unazungumzia platform kubwa ya uchekeshaji barani Afrika. Hata kama haijasimama kuwa namba moja, nina uhakika itakuwa kubwa sana, kwa sababu imeleta wachekeshaji wakubwa barani Afrika, sasa ukanda huu wa Afrika Mashariki, ambao sisi tulikuwa tunawaona na kuwasikia. Leo hii Cheka Tu imekuwa na confidence ya kuleta wachekeshaji wakubwa. Cheka Tu ilikuwa imedhaminiwa na Diamond. Even alipata confidence ya kuweka mkono wake pale, watu wakawa wanaichukulia mzaha mzaha. Leo hii inajaza kumbi kama Mlimani City. Ukumbi wa Mlimani City waga unajazwa na wasanii wa muziki, lakini leo tunazungumza ukumbi wa Mlimani City unajazwa na Cheka Tu. Sio issue ya kushangaza hii, sio kitu cha kupewa maua, kupongezwa washikaji wale. Ukumbi mkubwa kama Mlimani City ambao waga ni wasanii, labda matamasha makubwa, labda mikutano, labda harusi za watu maarufu. Leo hii Cheka Tu, yani watu wanajaa kwenda kucheka, ambao tumewaona watu kama Kevin Hart ndio wanafanya hizo kazi, akina Noah wa South Africa ndio wanafanya stand up comedy. Stand up comedy unaandaa tukio la uchekeshaji, unawasimulia watu, unawachekesha kwenye ukumbi. Kwa tunazungumza ni namna gani tasnia ya burudani Tanzania inapiga hatua. Leo hii tunazungumza Cheka Tu wamefungua I think TV, si channel TV. Yaani leo hatuwezi kuangalia tu Mlimani City. Leo watu wanashuhudia uchekeshaji kwenye TV, tena kwenye kingamuzi cha Azam. Bro, ndio maana nimesema leo acha tutue tu maua. Cheka Tu imejaza kumbi Dodoma, Mwanza, si Mbeya, si wapi. Kumbuka kipindi kile wanafanya Cheka Tu Comedy Search, ilikuwa iko under Wasafi, I think. Walikuwa wanazunguka mikoani. Ulikuwa unaona vijana wanavyojaa kutafuta ajira. Kwa hiyo Cheka Tu inagusa maisha ya vijana wengi sana. Inagusa maisha ya vijana wengi sana. Hilo jambo lazima wapongezwe. Imegusa maisha ya vijana wangapi ambao sisi tunawafahamu, ambao walianza kama, yani tunaona kama nao wana vituko, au wamekosa kazi za kufanya. Yani watu wengi walikuwa wanaona watu wengi wanaenda kuchekesha Cheka Tu wamekosa kazi ya kufanya.
Hawa wamekosa kazi ya kufanya, lakini leo tunaangalia vijana wangapi wanakula kupitia Cheka Tu. Makampuni mangapi yanawaamini vijana wa Cheka Tu na kuwapa matangazo. Yaani leo nikitaka kuangalia vichekesho kama ninavyoangalia Ulaya. Ulaya unajua kuna TV za vichekesho. Yaani kuna TV maalum kwa ajili ya vichekesho tu. Sisi hatukuwa nayo. Lakini leo nikiingia kwenye kingamuzi cha Azam, nina uwezo wa kutafuta channel inaonyesha vichekesho tu. Channel inaonyesha vichekesho tu. I say tuwape maua yao. Hongereni sana Koi pamoja na timu yako my brother. Cheka Tu imekuja kuwa mwokozi kwa vijana wengi sana. Unajua ajira sasa zimekuwa ngumu sana. Alafu kuna vijana wengi wenye talent. Mimi naamini tutapata wachekeshaji kuwa wakubwa kupitia Cheka Tu. Mtu kama Joe Master leo anapata nafasi ya kuwa mwigizaji kwenye Jua Kali, I think Jua Kali. Lakini ni zao la Cheka Tu. Leo watu baki wanapata platform ya kuchekesha na wanapata hela, wanapata matangazo, lakini ni zao la Cheka Tu. Siongei kwamba Cheka Tu kuipigia madebe Cheka Tu, lakini in short, kwa ufupi yani, sekta ya uchekeshaji Tanzania imekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Imekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Tuna uhakika vijana wengi watapata ajira kupitia sekta ya uchekeshaji. Lakini Cheka Tu ni kama walienda kufungua watu, yo kuna kitu kinaitwa uchekeshaji ambavyo tunavyoona kina Noah yule wa South Africa ambaye anaishi Marekani, lakini Kevin Hart wanavifanya Ulaya. Yaani wale akina Kevin Hart wanaandaa stand up comedy ya masaa 3, wanachekesha tu, na wengine chekeshaji wengi sana duniani. Leo hii tunaiona Tanzania. Kitu ambacho Churchill alikuwa anafanya Kenya, sisi tulikuwa tunafungua TV, tunatafuta kitu kinaitwa Churchill Show ya Kenya, tucheke tu, tuone utani, tunacheka tu. Leo hii tunaiona Tanzania kuna Cheka Tu, kuna watu baki. What a luck. Tuna bahati sana kiukweli. Na hii ni kwa sababu baadhi ya watu walisimama, waliamini kile walichonacho, walikiamini kwamba yo mimi naweza nikasimama na nikachekesha watu na wakanipa hela. Wengine walikuwa wanampinga na nikasema mimi nina uwezo wa kusimama mbele za watu nikachekesha na watu wakanipa hela. Kwa hiyo leo nilitaka nije tu nitoe maua tu. Juzi nimeangalia show yao, unaona alikuwepo Harmonize, alikuwa Manara, alikuwa Waziri Nape, alikuwa naibu waziri Mwana FA, alikuwa Joe Kusaga alikuwepo, ndio walikuwa wanazindua channel yao Azam I think, walikuwepo mastaa wengi sana pale. Sasa hivi uchekeshaji unaaminika, ni ajira. Sio kwamba naongea kwa pamba, we ni shahidi. Leo tunaona akina Ndaro, akina Saidi Saidi, akina Leonardo, akina Eliudi, akina Joe Master, akina Asma, vijana wengi, kina Chadi, akina TX DULLAH, vijana wengi sana kwenye uchekeshaji. Tunawaona na tunaona kazi ambazo wanazifanya. Akina Shafii, tunaona vitu wanavyovifanya. Vijana ni wengi sana kwenye uchekeshaji. Baada ya miaka kadhaa naona kabisa itakompiti na mziki kwenye kuajiri watu. Labda tu wa improve kwenye swala la language, kwa sababu uchekeshaji ni tofauti na mziki. Language ndio wa improve. Vijana wengi wafahamu language, kwa sababu lugha itawasaidia aidha Kiingereza, kwa sababu itawafanya watoke waende Ulaya, kwa sababu kwenye uchekeshaji tofauti na mziki. Mziki mtu anaweza kapenda melody, lakini kumchekesha mtu anasikiliza kile unachozungumza, sio melody, sio beat. Mziki mtu anaweza kasikiliza beat tu. Kwa hiyo kitu cha kujiongeza hapo Koi kwa vijana, wajaribu kutanua wigo kwenye upande wa lugha, kwa sababu Cheka Tu inakuwa, uchekeshaji unakuwa Tanzania. Ili ukue lazima tutanue wigo, twende nje. Tutaendaje nje? Mimi nitaendaje kuchekesha Nigeria, South Africa, London, Paris, Miami, New York, wapi kama sijui lugha Kiingereza? Kwa sababu Kiswahili ni ngumu. Wachache wanafahamu Kiswahili kwa duniani huko. Uchekeshaji ni tofauti na mziki. Uchekeshaji watu wanakusikiliza wanavyoongea ndio wanacheka. Kwa hiyo kwenye upande wa lugha kiukweli lazima watafute namna ya kuimprove, wajifunze sana lugha. Lakini pia tunaona kina Eric Omondi wanaenda sana Ulaya kuchekesha kwa sababu wana uwezo wa kuongea Kiingereza. Kwa mwisho wa siku lugha yetu ina limiti. Ili tuwe wakubwa duniani lazima tujifunze lugha ya Kiingereza, tu improve.
Tutaimprove vipi na kufanya show za nje? Lazima tuimprove kwenye upande wa lugha, kuongea Kiingereza. Kiingereza ndo lugha ya biashara, hakuna doubt. Lugha ya biashara duniani ni Kiingereza. Ukifika taifa lolote lile, hata kama hawajui haongei Kiingereza, lakini wewe ukizungumza Kiingereza lazima kuna watu watakuelewa. Ndio lugha ya biashara duniani. Kwa hiyo kwa kweli kwenye upande wa uchekeshaji Koi, tusichukue kama comedy kama mziki. Kumbuka mziki unabebwa na vitu vingi, unabebwa na ujumbe, unabebwa na melody, unabebwa na beat. Lakini comedy inabebwa na ujumbe, maneno. Utakachozungumza ndio mimi nacheka. Kuna mshikaji mmoja ni TikToker anatoka Uganda. Ameiponda na kuitukana sana Tanzania kwamba hakuna matiktoker. Mimi nilimuelewa sana. Wakati anaanza kuzungumza kwamba hakuna matiktoker sikumuelewa. Tazama, huu unaongea nini? Hakuna TikToker vipi? Mbona tuna matiktoker wengi? Kuna watu wakamtumia peji za Kilpo yule. Yule jamaa Masai ambaye anataka India na nini na nini, kwamba ana likes na followers wengi. Lakini leo mimi nikikwambia nikienda kwa Kilpo napata content gani? Kwa hawako specific. Kwa jamaa nikamuelewa anasema wapo lakini hawako specific. Yaani leo kuna mtu anaitwa Kabi, yule sio anaitwa Kabi, yule jamaa kutoka Italy ambaye anafanyaga hivi. Yaani mimi najua kabisa nikitaka vitu vya, kuna vitu nikitaka baadhi ya content ambazo watu wanafanya wanazingua, lazima niende kwa yule jamaa. Atakuonyesha unavyofanya, alafu yeye atakufundisha namna ya kufanya vizuri kwa usahihi bila kuzungumza. Lakini Tanzania matiktoker wote wanafanya content zinafanana, la kwanza. Pili, hawana specific content. Hawana specific content. Alafu jamaa akasema tatu, huenda Kiswahili kina athiri kwa sababu watu wengi Uganda, wapi na mataifa mengine hawajui mtu wa Tanzania anazungumza nini. Yaani maana TikToker nini? Lazima nikitafuta content kuhusu labda kilimo, nitamtafuta mtu fulani. Nikitafuta content kuhusu michezo, nimtafute mtu fulani. Nikitafuta content kuhusu muziki, namtafute mtu fulani. Nikitafuta content kuhusu labda siasa, nikutafute mtu fulani. Hao ni matiktoker. Lazima uwe specific. Yaani wewe challenge za muziki, kila challenge upo. Sasa how can you unajihitaji TikToker, wewe unafanya challenge za muziki? TikToker kivipi? Mimi nawafahamu TikToker kina Mr. Mwanya. Mr. Mwanya of course anaigiza, content zake tunazifahamu. Unaelewa? Lakini pia yeye ni kwenye upande wa uigizaji akina Ruben nani wale, akina Mr. Kimeumana, akina Nice Wise, wengi sana nawafahamu. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba hizo content mnavyowashwa mitandaoni, I think mmeziona. Kama mmeziona, lazima mlifanyie kazi, lazima muwe specific. Lazima kila mmoja abuni content yake. Mimi nadili na content za siasa tu. Mimi nadili labda na content za michezo. Mimi nadili na content za burudani. Mimi nadili na content za kitu fulani, ubunifu. Nimeona baadhi ya vijana wapo kiukweli, wao wanadili na content za creativity, mambo ya simu tu. Yaani mimi sasa nikitaka settings za simu, kuna jamaa namjua kabisa lazima nimsearch. Kuna jamaa nikitafuta teknolojia imeingia mpya, kuna jamaa lazima nimsearch nimwangalie. Kuna jamaa mimi nikitafuta VAR, zile vitu ambavyo vinafanywa makosa kwenye mpira, kuna jamaa lazima waga namtafuta. Nikitafuta baadhi ya vitu ambavyo vinatokea kwenye muziki, akina Drake, akina Kendrick wanakosea, wanafanya nini, akina Rick Ross, kuna TikToker waga namtafuta mimi. Kwa hiyo wale wenzetu wamejicategorize kabisa kwamba yo, mimi nadili na matukio ya uwanjani tu. Mimi nadili na maisha ya wachezaji. Mimi naigiza vitu vya teknolojia. Mimi naigiza vitu vya creativity, ubunifu. Mimi naigiza settings za simu. Kuna matiktoker wanadili na simu tu. Yes, yuko specific kaka, hachanganyi content. Kuna TikToker anadili na teknolojia, hachanganyi content. Yaani ukitafuta teknolojia unamsearch yeye. Unanielewa sijui? Kuna TikToker anadili na magari tu. Kwa mimi nitaka mambo ya magari na nini, waga yuko China I think. Namtafuta yule TikToker wa magari. Kuna TikToker sio anadili na mambo ya umeme na nini. Sasa matiktoker wa Tanzania vile vitu vyote wanafanya wao. Atafanya teknolojia, atafanya mpira, atafanya mziki, atafanya nini. Na ndio maana watu wanashindwa kuwajua nyie wewe umejikata, wewe specific yako ni ipi? Ndio maana yule jamaa wa Uganda anakuwa na hoja. Tanzania nchi kubwa, hakuna TikToker anayefanya content. Hakuna content creator.
Kwenye TikTok hakuna, kwa sababu wengi wanafanya challenge za mziki. Yaani wengi wanasubiri msanii atoe mziki ndio wafanye challenge. Pili, wengi wanasubiri matukio ya mitandaoni. Yaani mpaka tukio fulani litokee mitandaoni na yeye analifanyia uigizaji wake. Sasa hiyo sio content creator. Content creator maana yake buni kitu chako cha unique, jitofautishe na wengine. Na watu wanakuwa na power ya kuwatukana matiktoka wa Tanzania, hawana specific content. Kila content anataka afanye.